Niagize wizara yetu ya afya isimamie maandalizi yote yale ambayo umeyasema hapa juu ya hadhi na heshima ya kada hii. Inawezekana sana tukayasema haya sana, kila mtu akayazungumza, lakini tusipoyasimamia hayatakamilika. Ningependa sana nitoe muda ndani ya kipindi kifupi jambo hili lile ambalo mnaweza kulimaliza katika ngazi ya wizara, malizeni kwa haraka. Msilolimaliza lileteni serikalini kwa hatua nyingine haraka zifuatazo. Tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri na timu yako, kaeni chini ndani ya kipindi kisichozidi miezi mitatu kutoka leo, tuone hatua hii imefika vipi. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu uko hapa, nataka kuona vifaa hivi vinapatikana, na mkikwama tafadhalini, mimi ndo mtendaji mkuu wa shughuli za serikali, nawakaribisha sana ofisini kwangu, mje tuone namna gani tutapata fedha. Haiwezekani tuwe tunasafiri kila siku, ukiangalia ukiita unaambiwa mkurugenzi huyu hayupo, huyu yuko wapi? Pesa za kusafiri tunazipata, lakini pesa za kununua vifaa hatupati, pesa za kuwalipa hawa hatupati. Hiyo kitu haiwezekani. Naomba twende tukasimamie jambo hili.
Tulionalo Wizara ya Afya katika hii kada ya usingizi na ganzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna tatizo kubwa sana. Kwanza, wafanyakazi hawa ni wachache sana, ni adimu sana, hata ukitangaza nafasi za kazi hakuna anayeomba, kwa sababu wanaosoma ni wachache sana. Kada hii imekuwa ni kada adimu sana. Vile vile vifaa vya kufanyia kazi hawa waliopo hao, vifaa vya kufanya kazi ni vichache sana na duni sana, na vingi si vya kisasa. Kwa hivyo tumefanya shughuli hii kama mambo mawili. La kwanza, kuhakikisha kwamba kada ya usingizi na ganzi inapewa hadhi yake katika shughuli hii. Lakini la pili, kuwahamasisha wanafunzi wote na wenye vyuo wapo hapa kina Shah, wenye vyuo waanzishe angalau kada ya diploma, diploma kwenye kada ya usingizi na ganzi.
Neema ziendelee.